Kiuchumi nchini, wazee walio na umri zaidi ya miaka 70 wanaopokea malipo ya uzeeni kutoka kwa serikali wameitaka serikali kuongeza fedha walizotengewa.
Na mtazamaji, wazee hao wanasema kuwa pesa wanazopata ni kidogo sana na hazikidhi mahitaji yao.
Za kuwa mgao huo hautoshelezi mahitaji yao.
Hawa mayatima niliwachiwa, hata mama ya kwangu ni mama mzee, hawezekani hata kutafutia hao mayatima. Wote wananitegemea na tena wanategemea shule iko hapo.
Mimi ile kitu inanisumbua ni pressure hiyo tu.
Vile vile wazee hao wameeleza kwamba kwa sasa wanategemea sana mpango huo wa Inua Jamii kutimiza majukumu yao ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vyakula, malipo ya karo, dawa na miongoni mwa mengine mengi. Aidha, wameeleza changamoto wanazopitia katika usajili wa mpango huo wa Inua Jamii, wakisema kwamba mfumo huo wa kidijitali umekuwa ukiwatatiza na kuiomba serikali kurahisisha mfumo wa usajili wao. Hata hivyo, mbunge wa Ruiru Simon King'ara aliyezungumza wakati wa shughuli hiyo ya ufunguzi wa akaunti aliwahimiza wazee hao kutumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba maelezo ya akaunti zao ziko sahihi ili kufaidika na mpango huo.
Kama vile mnajua, kuna mambo mengi yamebadilika kuhusu vile upangaji wa pesa kupatikana na kurainisha, na ndio mambo yakawa yamechelewa. Lakini kama vile mnajua, serikali imekuja na mikakati mpya, imeweka ile pesa katika bajeti. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana kuchelewa vile sasa pesa imewekwa katika bajeti na kunakuwa na ule utaratibu umewekwa.
Serikali imeanza zoezi hili la usajili wa watu wanaotarajiwa kufaidika na mgao huo wa Inua Jamii, huku Wizara ya Leba na Ulinzi wa Jamii ikilenga wazee, watoto mayatima na watu wenye ulemavu nchini. Zoezi hili ni mwendelezo wa usajili mpya uliozinduliwa mwaka jana ambapo Wakenya 500,000 walisajiliwa kwenye mpango wa Inua Jamii. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.